Headline Desk Perspective with GerryReports.
Na mtazamaji, Katibu Mkuu wa Wizara ya Usalama wa Ndani Daktari Raymond Omollo ameweka wazi dira ya serikali katika usalama wa vyuo vikuu na usimamizi wa mashirika ya kiraia. Katika ziara yake hivi leo kwenye ofisi kuu ya Public Benefit Organization Regulatory Authority PBORA, Omollo alitathmini hatua zilizopigwa katika utekelezaji wa kanuni za mashirika ya manufaa ya umma almaarufu kama PBO Regulations, akisisitiza mshikamano kati ya serikali na mashirika ya kiraia. Omollo alipongeza PBORA kwa kulinda sekta ya mashirika yasiyo ya kiserikali dhidi ya hatari za ufadhili wa ugaidi. Hata hivyo, akizungumza katika Jukwaa la Wasomi Chuo Kikuu cha Nairobi hapo jana, Omollo aliangazia mustakabali wa usalama vyuoni, akipendekeza viongozi na wanafunzi na maafisa wa usalama wa vyuo wajumuishwe kwenye kamati za usalama za kaunti na vitongoji ili kutoa taarifa za mapema kuhusu changamoto zinazoweza kusababisha ghasia au hata msimamo mkali. Omollo hakusita kurejelea kumbukumbu ya shambulio la Garissa la mwaka 2015 ambapo maisha ya wanafunzi zaidi ya 147 yalipotea. Alisema tukio hili lazima libaki kama mwongozo wa kudumu katika sera na mipango ya usalama chuoni.
And as a result of that, my State Department, the State Department for Internal Security and National Administration, has partnered with UCSPAK, and we continue to organize roundtable meetings between student leaders, the county security committees, so that then we are able to enhance youth peace and security at the county level, but also across the country, as a means to fostering stronger partnerships between student leaders and security agencies, and also creating awareness on the role of the youth in promoting peace.
Vilevile alionya kuhusu ongezeko la visa vya ukatili wa kijinsia katika vyuo vikuu, akivitaja kama dalili ya kuzorota kwa maadili na mifumo dhaifu. Hapo awali tarehe 5 Juni mwaka huu, Omollo alizindua rasmi kanuni za mashirika ya manufaa ya umma. Uzinduzi huo ulilenga kufufua sheria ya mwaka 2013 kuhakikisha mashirika ya kiraia yanaendeshwa kwa uwazi kwa manufaa ya wananchi na kuzingatia maslahi ya taifa. Wachambuzi hata hivyo wanasema dhamira ya utekelezaji na rasilimali za kutosha ndizo zitakapopima mafanikio ya hatua hizi. Kwa sasa macho yameelekezwa kwenye mashauriano ya PBORA na vyuo vikuu, huku serikali ikisisitiza kwamba kumbukumbu ya Garissa na changamoto za sasa za kijamii ni mwongozo wa kujenga taifa salama na lenye udhabiti. Brian Ouma, GerryReports.